Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda wa rahma, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno ni tofauti na chochote unachokiona au unachokijua, unachokisikia. Kawaida ya vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja au vile alivyoviumba kupitia utendaji wetu, siri yake kadiri ukiviongeza na kuviboresha na kuvinyoosha zaidi huwa vikaleta faida, lakini maneno ukiyaongeza unaharibu. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Watu wa zamani walisema maneno hayo. Chochote ukikiboresha kinazidi na kinaleta manufaa na kinaleta wepesi zaidi, lakini maneno ukisema mengi watu wanakuzingatia we mwendawazimu. Idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimwona mtu ana tantalila maneno mengi, anasema hakikisheni huyo mwehu. Japokuwa sisi watu wa kisasa wenyewe kusema sana ndo ujanja, kumbe tukikaa mbele za watu wa kizamani wanasema wehu watupu wamekutana pale. Lichunguze hilo tunapokusanyika watu zaidi ya wawili watatu, wa kumsikiliza mwenzio hayupo, sote tunasema na chochote kinachosemwa pale tunashiriki. Sasa mimi naogopa kuonekana kituko kwa kusema sana, lakini kwa sababu kama alivyosema kaka yangu Sheikh Hilali bin Shaweji Kipozeo, Sheikh Yusuf kipenzi chetu, tunampenda, lakini hatufikii mapenzi yetu kwake namna yeye anavyotupenda sisi. Anatupenda sana, na ndio maana anatukaribisha, na unamuona ukimtizama tu raha yake, kila mmoja afanye, kila mmoja aseme, lakini ndio wakati wenyewe tu, al-awqatu wanasemaje sijui, Alwajibatu aktharu min alawqati, majukumu ni mengi kuliko wakati aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kidogo kidogo humsimamisha mmoja mmoja afanye hiki, lakini angependa kila mmoja afanye. Sasa na sisi hatutaki kumwangusha. Man akala ta'ama li akhihi liyasurrahu lam yadhurra. Sasa wewe hamisha huko, mtu mwenye kula chakula kwa ndugu yake ili apate kumfurahisha hakimdhuru hata kama ana sukari. Na kuna watu wengine hawali vizuri kwa sababu ana sukari. Ukitaka kumuua mtie mpunga, ukitaka kumuhui mtafutie wali wa mtama hivi, chakula hakijulikani kichungu au basi huyu atapona. Lakini ngoja nimtile biriani huyu, kesho inatangazika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man akala ta'aman li akhihi liyasurrahu, furahishe kwa sababu kamuandalia vizuri, naye ale apate kufurahi mwenyeji wake, basi hata kama ana sukari ukimtia biriani atapona. Lakini maneno ya kidarueshi uyachukue kidarueshi hivyo hivyo. Imam Ali karramallahu wajha alizungumza maneno mengi, niyachukue haya ya mwanzo tu ili niwe ndani ya dakika 3 niwe nimemfurahisha kipenzi chetu na tupate faida. Laisa albaliya fi ayamina ajaban, kasema maneno haya, bali salamatu fiha ajabul ajabi. Tumsalie Mtume Muhammad. Laisa albaliya, anasema mabalaa, matatizo, dhiki, changamoto, awaiq, misukosuko, kizaazaa, yote unayoona inakufaa tumia. Anasema katika zama zetu sisi kizaazaa kwenda mbio na mabalaa sio ajabu, bali salamatu fiha ajabul ajab, lakini utulivu na amani na kukosa balaa katika zama zetu ndio ajabu. Hiyo sio zama zetu hizi 2021, wakati wa Saidina Ali eti anasema hivyo. Sasa safiri na akili yako hapo, kisha nataka niseme kitu kitatusaidia. Yeye Saidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha ameishi katika zile thalathatul quruni almufaddala, karne tatu bora kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema khairul quruni karni thumma alladhina thumma alladhina yalun. Bora ya zama nyakati ni miaka 100 nayoishi mimi, kisha miaka 100 itakayokuja, kisha miaka 100 itakayokuja. Baada ya hapo sasa kizaazaa. Sijui mnanielewa? Nisikilizeni msichoke. Sasa huyu alioishi katika zama zile bora kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema eti zama zile kukosa matatizo ndio ajabu. Haya, sisi wa huku huku akswal biladi huku zama hizi ambazo juzi niliona kituko airport, nilikuwa namsindikiza mtu, kuna mtu kapeleka pasipoti yake imeshindwa kutambua ile mashine kwamba yule mwenye pasipoti yule mwanamme au mwanamke, yani kila kitia mpaka kasirika. Eh bwana, ambaye sisi hatujui hapa kwa mujibu wa makaratasi, maana ulimwengu sasa hivi umehamia makaratasini. Mtu anakuja akasoma akaelewa, lakini kama hana karatasi la shai. Tumeona hapa kizaazaa, umeme umezimika, watu wote tumeamanika na stori zilianza. Jirani yangu pale nilikuwa nasikia mtu anazungumzia habari zingine kabisa, kisa kiza tu. Ndio vilikuwa watu hivyo zamani. Tangu wanatoka nyumbani hawana habari ya umeme, wao wenyewe umeme.
Kila anayekuja anaongeza nuru katika kiwanja. Sisi ndo kilizidi kuwa kiza. Zama zetu, ikiwa zama za Saidina Ali na wenziwe anasema maneno haya, je, zama zetu sisi? Wallahi tusiongopeane, ndio zama ngumu kweli. Saidina Ali bin Ahmad al-Badawi, huyo sio Ali bin Abi Talib, sasa ni mzee wetu huyu. Mimi nilipata bahati kumuona na kuishi naye, ambao ndio waliotuachia tarika hii ya Alawia. Aliwahi kusema maneno ambayo kwamba lau kila mmoja atakuwa nayo ataelewa sana. Akasema zama hizi wenyewe sisi tunaziona ndio zama zilizotulia, zama za maendeleo, lakini anasema katika zama za kipumbavu ndio hizi. Anaitetea hoja yake, sisemi Kiarabu kwa sababu tutachelewa, eh? Anasema zama hizi vile visivyokuwa na roho ndivyo vinatuongoza. Taa, simu, kompyuta, mikrofoni hizi, peni, jiko la umeme, pasi ya umeme, eh? Zama ambazo anasema ukizitizama kabisa kadi zinavyoongeza teknolojia inavyokwenda mbele, kwa mwenye akili sasa watu wamekwisha. Nitakupeni mfano. Babangu mimi aliwahi kuniambia kwamba keshawahi kutoka Dar es Salaam anakwenda Maulidini Lamu kwa baiskeli. Ustadh Alhadi Omar Kawambwa, na alifika kwa baiskeli. Leo mimi nimekuja na gari kufika Korogwe imeharibika tangu saa 10, nimefika hapa saa 8 kwa sababu siwezi kuja kwa miguu. Haya, zama zile na sasa bora zipi? Hapa kuna watu wapo sasa hivi wanafikiria hivi nitaondokaje? Kuna mtu atanipa lift mimi hapa. Saa nyingine anakaa hapo tumsambiazi hapo, lakini hawezi kwenda. Sisi tunaokaa ile miji ya vurugu, pata nafasi siku moja tembelea mabarabarani, kisha taa za kuongoza magari zimezimika, uone kizaazaa chake. Watu hawaendi kwa sababu tu bingwa taa kazimika. Mwenye akili zao. Watu hapo wanagombana, wanatukaniana wazee wao, vurugu. Au nenda benki, mtandao haufanyi kazi. Kuna mtu tumekuja naye tangu kafika hapa simu yake haisomi, basi kakorofuka huyo. Hii mambo gani haya? Au haina chaji? Labda sio haina chaji mtandao brother, lakini akili yake yote ipo kwenye nini? Simu. Jina lake liko mle. Hata ukimuuliza jina lako nani, anawasha simu. Zama hizi ndizo anazotakiwa kusimamishwa Mtume Muhammad. Wallahi nawaambia, ndo nakaa chini sasa. Kipindi hiki nikusomeni aya, kwa sababu siku hizi kama tuko mahakamani kila kitu ushahidi. Tunataka nusra, si ndio? Ya ayyuhalladhina amanu, akida tusome kwa sauti kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, sika hiyo Abdullah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ndio eh? Suratu Muhammad aya namba 7. Anasema enyi ambao wameamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye ndiye atakupeni nusra, naye ndiye atakuondosheni hichi kizaazaa na vurugu. Lakini wayuthabbit aqdamakum, atakupeni ujasiri. Tathbitul aqdam huna ni kukupeni ujasiri wa namna ya kuyaingia matatizo, dhiki, shida, lakini kwa sharti ya kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe vipi utaweza kumnusuru Mwenyezi Mungu? Ni kukaa karibu na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nusra ya Mwenyezi Mungu. Hahitaji umnusuru na chochote isipokuwa kazungumzia mbele nyuma. Wewe cha kukaa Kaa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio atakuondoshea nini matatizo haya. Wa kullan naqussu min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka min hadhihi alhaq wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Hiyo rasti sasa, sawa eh? Anasema wa kullan naqussu alayka, tizama hii aya, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli. Anasema na kila mmoja tunakuhadithia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za mitume iliyotangulia, ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili tukutie ujasiri wa moyo. Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anahitajia pia kupewa ujasiri wa moyo wake aweze kuishi katika dunia hii ngumu, lakini njia asikilize habari za mitume iliyotangulia, kama tulivyosikia hapa kutoka kwa Sheikh Shaban Mbwera. Saidina Ibrahim alikuwaje, Ismail alikuwaje, Yusuf alikuwaje, amsome mmoja mmoja, mle atapata kujifunza na atapata tathbiti ya nafsi. Sasa wewe usiwe haraka kufahamu, tulia, mtizame yule anayetakiwa kuthibitishwa moyo wake na yule anayetaka kuthibitisha. Eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyie wote mnajua pamoja na mimi, yeye ndiyo Sayyidul Bashar, ndiyo khairu khalqillah, anayetakiwa ajifundishe kwa mwenzio ile mitume mingine au yeye eh? Ni nani anayetakiwa amsome mwenziwe? Sayyidul Bashar awasome waliokuwa chini yake au waliokuwa chini wamsome Sayyidul Bashar? Wale wakina Adam, wakina Nuhu, wakina Idris, wakina wao ndio walikuwa wanatakiwa wamsome Mtume Muhammad ili wapate tathbiti. Ikiwa yeye Sayyidun Nasi anatakiwa ajue habari zao ili apate tathbiti ya nafsi, je, mimi na wewe kina Kawambwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta sisi tumepata bahati kubwa kwa sababu sisi tunamsoma Sayyidun Nasi, ndo tukikaa kama hapa, Mtume alikuwa hivi, wakana fi dhulmatil jahli mustabshira, ndio inasemaje ile tumesikia hapa, wakana lilmustabshirina sirajan wa kamaran munira. Inaanzaje ile ule ubeti? Unatufundisha sisi, barakallahu fikum, kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo kwa wenye kutaka kujua, ndio mustabshirina. Yeye alikuwa siraja wa kamara munira, ndiyo taa. Sisi tumepata bahati kubwa sana kwamba ili matatizo tuliokuwa nao yatuondokee. Sasa hivi kuna balaa kubwa, dunia nzima imegubikwa na jambo dogo tu, dogo mimi naliita la nini? La corona. Dawa yake Mtume Muhammad. Wasomi sana na madaktari wakina Mzee Kawambwa hapa wanaweza kusema Walidi anaita udarueshi, lakini sio udarueshi, ndio kweli. Niliwahi kusema huko nyuma kwamba dawa ya corona ni kuswali, watu waliruka. Sasa mbona tunaita mambo darueshi? Watu wanakufa bwana kuswali. Wanaswali au wanajaza misikiti? Sharti iwe swala, iwe sio ile swala aloswali mtu kanaswali jamaa mbele, vitoto vinapita pita vinafanya fujo, baada pale kainuka mmoja, nyinyi watoto sisi tunaswali mnatuletea vurugu hapa. Mmoja akasema hey, kumbe mlikuwa mnatusikia. Swala sio hizo. Hiyo swali miaka yote hiyo corona itakupata tu. Wakivuta sigara unasikia harufu, pikipiki ikipita unasikia kelele, lakini uko mbele bismillah, sio. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumshike Mtume Muhammad. Na namna ya kumshika Mtume, sisi hatuwezi kwenda Madina, vikazi kama hivi. Kila alikuja hapa ajue hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo kupitia hizi khutba wanazotupa mashaka zetu. Amsome, amsikilize, kisha amuweke katika nafsi yake. Ma kana Allahu liyu'adhibahum Wa anta fihi. Mwenyezi Mungu hamwadhibu yoyote ilhali Mtume Muhammad yupo katika maisha yake. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.